Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Leo tunakwenda kujifunza kichwa cha ujumbe unaosema kwamba zawadi kubwa kuliko zote duniani. Zawadi kubwa kuliko zote duniani. Zawadi kubwa kuliko zote duniani. Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakufundishe na uwe mmoja wa wale ambao watakuwa tayari kuipokea zawadi kubwa kuliko zote duniani katika jina la Yesu. Zawadi kubwa kuliko zote duniani au karama kubwa kuliko zote duniani, karama kubwa kuliko zote duniani, karama kubwa kuliko zote duniani. Kuna watu wana karama ambazo zinafanya watu wanaonekana kuwa ni watumishi wa Mungu. Kuna watu wana karama ambazo zinafanya waonekane kwamba wao ni watumishi wa Mungu. Kumbuka kwamba Kiingereza huwa kinatumia kwamba gift. Gift. Sasa gift, tafsiri rahisi ya gift, the gift of the Holy Spirit, karama za Roho Mtakatifu. Kiingereza kinasema the gift of the Holy Spirit. Sasa gift tunajua wote kwa watu wengi wanajua kwamba gift ni zawadi. Ndio maana nimeamua kutumia neno zawadi, zawadi kubwa kuliko zote, au karama kubwa kuliko zote duniani, karama kubwa kuliko zote duniani, karama kubwa kuliko zote duniani. Kwa kuna watu wana karama ambazo zinawafanya waonekane kwamba wao ni watumishi wa Mungu. Na watu hao wanafanya miujiza mingi, wanaponya wagonjwa, wanafungua waliofungwa na nguvu za giza, wanatoa unabii. Swali la kujiuliza, je, wana karama kubwa kuliko zote? Wana karama ya muhimu kuliko zote? Wana karama ya muhimu kuliko zote? Wana karama ya muhimu kuliko zote? Kwa sababu usipokuwa na karama ya muhimu kuliko zote, utumishi wako hauna maana. Utumishi wako hauna maana. Hajalishi wewe unafanya miujiza kiasi gani, hajalishi wewe unafanya ishara kiasi gani. Jambo la msingi la kujiuliza kwamba una karama ya muhimu kuliko zote, una karama kubwa kuliko zote. Hilo ndio jambo la msingi, hilo ndio jambo la msingi la kujiuliza, sababu kuna uwezekano wa kufanya miujiza mingi, kuna uwezekano wa kutoa unabii, kuna uwezekano wa kufanya ishara nyingi, lakini kama hauna zawadi kubwa kuliko zote, kama hauna karama ya muhimu kuliko zote, utumishi wako ni hasara kubwa, ni hasara kubwa, ni hasara kubwa, ni hasara kubwa, ni hasara kubwa. Yohana 3:1-3, Yohana 3:1-3 tutasoma. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia Yesu usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yuko pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Kwa tunaona habari za Nikodemo, ambao maandiko yanasema kwamba Nikodemo alikuwa ni Farisayo na mkuu wa Wayahudi. Farisayo na mkuu wa Wayahudi. Kwa alikuwa mtu mkubwa sana kwa Wayahudi. Alikuwa ni mtu mkubwa sana kwa Wayahudi. Na kwa sababu ya kiburi walichokuwa nacho Mafarisayo, kwamba hawataki kuonekana kwa watu kwamba wako jirani na Yesu. Hawako jirani na Yesu, akamwendea usiku kukiwa na giza, wakati watu wengi hawezi kumuona. Na alipofika alimwambia, Mwalimu, tunajua kwamba wewe Rabi, tunajua kwamba wewe mwalimu, wewe u mwalimu na umetoka kwa Mungu. Kwa maana mtu hawezi kufanya ishara hizo zifanyazo isipokuwa Mungu yuko pamoja na yeye. Lakini Yohana 3:3 tunaona jinsi ambavyo Yesu alimjibu Nikodemo. Yesu hakutaka kuzungumzia sana kila alichokuwa anazungumzia Nikodemo kwa habari ya ishara ilizokuwa ambazo alikuwa anazifanya, kwamba mtu hawezi kufanya ishara hizi uzifanyazo isipokuwa Mungu kwa pamoja naye. Yesu hakutaka kulizungumzia hilo. Alienda moja kwa moja kwenye jambo la msingi. Akasema, amini amini nakwambia. Yesu akamjibu akamwambia, Amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kurithi ufalme wa Mungu. Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kurithi mara ufalme wa Mungu. Na sote tunajua kwamba tunapozungumzia habari ya kuzaliwa mara ya pili ni kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni kuokoka, kwa tafsiri rahisi ni kuokoka. Unapookoka unamruhusu Yesu aingie ndani yako na atawale maisha yako. Kwa Yesu hakutaka kuzungumzia sana kile ambacho Nikodemo alitaka kuzungumzia, akazungumzia jambo ambalo ni la msingi zaidi, ambalo ni kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Akasema mtu asipozaliwa mara ya pili, mtu asipookoka hawezi kurithi ufalme wa Mungu. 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 Kwa hiyo Yesu alisisitiza habari ya kuokoka. Yesu alisisitiza habari ya kuzaliwa mara ya pili. Yesu alisisitiza habari ya kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kuzaliwa mara ya pili. Hivyo karama ya muhimu kuliko zote ni Yesu. Zawadi kubwa kuliko zote duniani ni Yesu. Ni Yesu. Maandiko tunaposoma kwenye Yohana 3:16 tunasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee, ili kila mwaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo Mungu alimtoa Yesu kama zawadi. Na Mungu anachotarajia kutoka kwetu ni kumpokea huyu Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa zawadi kubwa kuliko zote duniani ni Yesu. Ni Yesu. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, mwana wake wa pekee, ili kila aminiye asipotee bali awe na uzima wa milele. Bali awe na uzima wa milele. Karama ya muhimu kuliko zote ni Yesu mwenyewe. Ni Yesu mwenyewe. Zawadi ya muhimu kuliko zote, zawadi kubwa kuliko zote duniani ni Yesu mwenyewe. Hilo ndio jambo la msingi. Mambo ya miujiza pamoja kuwa ni ya muhimu, lakini cha kwanza, fanya miujiza ukiwa na Yesu. Fanya miujiza ukiwa na karama ya muhimu kuliko karama zote ambayo ni Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe. Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee ili kila aminiye asipotee. Kinachotakiwa ni kuzaliwa mara ya pili. Kinachotakiwa ni kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa zawadi ya muhimu kuliko, zawadi kubwa kuliko zote duniani ni Yesu. Hakuna zawadi iliyo kubwa kama hiyo. Hakuna zawadi iliyo kubwa kama hiyo. Ukimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, atakubadilisha, atabadilisha maisha yako. Atabadilisha mtazamo wako. Atabadilisha mtazamo wako. Atabadilisha tabia zako. Atabadilisha kila kitu na atakufanya kama yeye anavyotaka. Kuna watumishi wana karama ya unabii, wana karama za kuponya na wanafanya miujiza mingi, lakini hawana karama ya muhimu ambayo ndio Yesu. Ambayo ndio Yesu. Watu kama hao wako wengi. Ndio hao ambao Yesu asema kwamba siku hiyo wataniambia, wengi wataniambia kwamba tulitoa pepo kwa jina lako, tulifanya unabii kwa jina, tulitoa unabii kwa jina lako, tulifanya miujiza mingi kwa jina lako. Alafu Yesu atawaambia, sikuwajua kamwe, ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu. Ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu. Na kwa nini Yesu anasema kwamba sikuwajua kamwe? Kwa sababu walikuwa hawajazaliwa mara pili. Na ndio maana pamoja na kuwa walikuwa wanafanya miujiza mingi, lakini walikuwa watenda maovu, walikuwa watenda maasi. Walikuwa watenda maasi. Kwa hiyo zawadi kubwa kuliko zote duniani ni Yesu mwenyewe. Ni Yesu mwenyewe. Karama ya muhimu kuliko zote ni Yesu mwenyewe. Ni Yesu mwenyewe. Ukiwa na Yesu, utumishi wako utakuwa na maana. Ukiwa na Yesu, utumishi wako utakuwa na maana. Vinginevyo ni hasara kubwa, kwa sababu kuna hatari ya kukataliwa siku hiyo, ya kuambiwa kwamba sikuwajua kamwe, ondokeni nyinyi mtendao maovu. Tunachohitaji ni Yesu Kristo. Tunamhitaji Yesu Kristo. Tunamhitaji Yesu Kristo. Kuwa na karama bila kuwa na karama, toa karama ni hasara kubwa. Ni hasara kubwa. Nakumbuka kwamba na utawatambua watu ambao wana karama lakini hawana mtoa karama. Angalia mienendo yao, angalia maisha yao.
Huwezi kuwa na karama, huwezi kuwa na Yesu ndani yako tabia zako zisibadilike. Huwezi kuwa na Yesu ndani yako usiwe na hofu ya Mungu. Huwezi kuwa na Yesu ndani yako ukawa mtenda maovu. Anasema wengi siku hiyo watasema kwamba tulitoa unabii kwa jina lako, tulitoa pepo kwa jina lako, tulifanya miujiza mingi kwa jina lako. Akasema sikuwajua kamwe, sikuwajua kamwe. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Kwa utawatambua watu ambao wana karama lakini hawana Yesu, utawatambua kwa matendo yao. Ondokeni nyewe kwangu ninyi mtendao maovu. Ukiona mtumishi anatenda miujiza mingi, anatoa unabii, lakini ni mtenda maovu, ni mtenda maovu, ujue kwamba hana zawadi ya muhimu kubwa kuliko zote duniani. Hana Yesu ndani yake, hajazaliwa mara ya pili. Kama angekuwa amezaliwa mara ya pili na Yesu yuko ndani yake, na ndani ya Yesu anatembea na anakwenda anatembea na kuishi, tabia zake lazima zikabadilika. Huwezi kuwa na Yesu ndani yako, huwezi kuwa na Mungu ndani yako alafu tabia zako zisibadilike. Haiwezekani, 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 haiwezekani. Ndio maana wengi waliompokea Yesu maisha yao yalibadilika, mienendo yao ilibadilika, mienendo yao ilibadilika. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Kumbuka tuko tunajifunza karama ya muhimu kuliko zote, au zawadi kubwa kuliko zote duniani, ambayo ni Yesu mwenyewe. Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee, ili kila aminiye asipotee bali awe na uzima milele. Mungu alitoa kwetu kama zawadi. Jukumu letu ni kuipokea hiyo zawadi. Tukiipokea hiyo zawadi, maisha yetu yatakwenda kubadilika, tabia zetu zinakwenda kubadilika, mienendo yetu zitakwenda kubadilika, na utumishi wetu utakuwa na maana. Haina maana kuwa na karama alafu hauna mtoa karama, hauna zawadi, hauna karama ya muhimu ambayo ni Yesu Kristo. Na narudia tena, Kiingereza kinatumia gift, ambapo Kiswahili tunajua kwamba ni zawadi, lakini Kiswahili pia kinazungumzia, Kiswahili cha kwenye Biblia Kiswahili kinazungumzia karama, akimaanisha gift, akimaanisha zawadi. Zawadi kubwa kuliko zote duniani ni Yesu. Ukiwa na Yesu umepata kila kitu. Je, ni automatic? Na kuna vitu vingi ambavyo unataka kuendelea kujifunza ili uweze kufurahia kuwa na Yesu. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Na kama hujampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaweza ukanifuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Ninaomba unisamehe, unioshe kwa damu yako, unitakase kwa damu yako. Kuanzia sasa ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaamini kabisa ya kwamba ulikufa na ukafufuka ili kuniokoa. Kuanzia sasa, karibu ndani yangu. Fanya makao ndani yangu. Fanya makao ndani yangu. Nifanye kuwa kiumbe kipya. Na nakiri kwa kinywa changu kwamba kuanzia sasa nimeokoka, nina uzima wa milele, nimefanyika kiumbe kipya. Amen. Kama umeomba maombi haya kwa imani, tayari wewe umekwisha kuokoka. Tayari wewe umekwisha kufanyika kiumbe kipya. Tafuta kanisa la kiroho ambao utaendelea kukujenga kiroho zaidi ili uweze kukulia wokovu. Mungu akubariki kwa ajili ya maamuzi hayo uliyofanya, na Roho Mtakatifu aendelee kuatamia maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uweza wa Bwana na ukufunike kama kivuli katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.